Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo insha Allah tabaraka wa taala tunaingia katika mlango wa nasbul fi'li al-mudari', kunasibisha al-fi'l al-mudari'. An-nasbu huwa taghayyur makhsus alamatuhu al-fatha wa ma yanubu 'anil fatha. An-nasbu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni fatha na vinavyokaa niaba ya fatha, lakini alama ya asili ya an-nasbu ni fatha. Na kuna alama nyingine ambazo zinakaa niaba ya fatha ikiwemo hadhfu nuni katika af'alu khamsa, qawlihi ta'ala fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Sasa kule kuondosha nuni kwenye neno lan taf'alu ni imekaa niaba anil fatha, lakini alama ya asili ya an-nasbu khasa ni al-fatha. Kwa nasbu al-fi'l mudari, kuinasibisha fi'l mudari. Ni wakati gani fi'l mudari itakuwa ni mansub? Pale itakapotanguliwa na vyenye kunasibisha. Wanachuoni wameelezea nawasib kuwa kwa ujumla wake ziko 10. Vile vitendakazi ambavyo vinanasibisha fi'l mudari, wanawachuoni wamevigawa katika mafungu matatu. Kuna vitendakazi ambavyo vinasibisha fi'l mudari'u binafsiha, vinasibisha fi'l mudari'u vyenyewe, yani bila ya kupitia kitu chochote, vyenyewe tu vitendakazi vile vinafanya kazi hiyo ya kunasibisha fi'l mudari', ambavyo ni hivi ambavyo utavitumia sasa hivi. Tuna an, tuna lan, tuna idhan na kai. Hivi vitendakazi vinne vinanasibisha fi'l mudari'u binafsiha, yani ikiingia an au lan au kai au idhan, moja kwa moja ile fi'l mudari inakuwa ni mansub. Na kundi la pili la an-nawasib lile ambalo lanasibisha fi'l mudari'u lakini kwa wasita wa an, kupitia an. Manake kitendakazi kinakuwepo, lakini baada ya kile kitendakazi mbele yake kunakuja an. Ile an ima iwe ni inafaa kuidhihirisha au kutoidhihirisha, ambayo tunasema ni an mudmara, an ambayo ni mustatara, inayostiriwa. Hai muda mwingine ikiwa kitendakazi ni lamu ta'lil, mbele yake inakuwepo ile an, ima uhitaji au usihitaje, tunasema ni an mudmara. Kwa maana yake hiyo kitendakazi hicho chanasibisha fi'l mudhari'u kwa kupitia chenyewe, hakina uwezo wa kunasibisha mudhari, lazima ipate msaada wa an ambayo tunaita ni lamu at-ta'lil. Tunasema kauli ta'ala inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Liyaghfira Allah. Kwa hiyo yaghfira imekuwa ni mansubu kwa lamu ambayo ni lamu ta'lil, lakini hii lam yenyewe ta'lil Mbele yake kuna an ambayo hapa haijatajwa. Takdiri yake li an yaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Anaposema jitu li ataallama, ai jitu li an ataallama. Kwa hiyo lam inasibisha mudhari'u lakini kwa wasita wa an, haina uwezo wa kunasibisha yenyewe, lazima ipate msaada wa an. Hii tunaita lamu ta'lil. Ama kundi la tatu ni kundi ambalo lanasibisha fi'lu mudhari'u kwa wasita wa an, lakini an ile haitakiwi idhihiri, inakuwa ipo lakini haionekani, haitakiwi ionekane, ambayo maeneo yake tutakuja kuyabainisha. Lakini kwa haraka haraka kuna hatta, ikija hatta mwisho ikaja mudhari ni mansub, au fa'u sababia, au wau al-ma'iyya, au bimaana ila au illa. Hizi atakuja kuzibainisha katika kitabu cha pili cha Nahwu al-Wadhih juzu thani. Kwa hiyo nawasib kwa ujumla ziko 10. Fungu la kwanza ile ambalo linasibisha mudhari'u binafsiha, na ndilo ambalo tumewekewa sisi kulingana na mustawa tuliokuwa nao, na kundi la pili itaelezewa kwa urefu katika Nahwu al-Wadhih juzu thani, na kundi la ngapi? Kundi la tatu. Kwa leo tunadili na kundi ile ambalo lanasibisha fi'lu mudhari'u binafsiha, yani bila kupitia kitu chochote, yenyewe tu moja kwa moja ina uwezo wa kufanya kazi hiyo, ambayo hapa tuna an, tuna lan, tuna idhan na tuna kai. Al-amthila. Baada ya mukaddima huu mfupi, tuangalie mifano ambayo hizi nawasib au awamilu hizi zimetumika kunasibisha fi'l mudhari. Mfano wa kwanza anasema uridu an uhsina sibahata. Uridu an uhsina sibahata, nataka kufanya vizuri kuogelea. Arju an ya'tadila aljawu, nataraji kuwa hali ya anga itakuwa ni ya kati na kati, lakini hakuna baridi sana wala hakuna joto sana, ni kati na kati, anatarajia hivyo. Kisha sema yasuruni an tazurana, inanifurahisha mimi an tazurana, kututembelea sisi wewe. Maana yake unamwambia rafiki yako yasuruni an tazurana, yani furahisha mimi kututembelea. Mfano wa nne, lan akdhiba, sitasema uongo. Bolan na mwenzake an inaifanya fi'lu mudhari'u itafsirike wakati unaokuja. Ikiwa vitu hivi havipo, kama una adhhabu inafaa ninakwenda au nitakwenda. Ikiingia an na la au lan, basi moja kwa moja inatafsiriwa wakati unaokuja. Lan akdhiba, sitasema. Si kwamba sisemi uongo, sita. Manake inaipeleka mudhari'u itafsirike wakati unaokuja. Lan yafuza alkaslanu, hata faulu mvivu. Lan adriba alqitta, sita mpiga paka. Kisha tutakuja kuielezea ni tafsiri ya haraka haraka. Hapa asema idhan tuqimu indana au idhan tuqima indana, kwa hiyo utafikia kwetu, utaishi kwetu. Tujibu bidhalika, unajibu kwa kutumia ibara hii idhan tuqima indana man qala, unamjibu aliyesema saazuru madinatakum, tutautembelea mji wenu. Nawaambia idhan tuqima indana, kwa hiyo utafikia kwetu. Jawabu jingine la mtu ambaye atasema saakunu aminan, nitakuwa mwaminifu, utamjibu idhan tarbah tijaratuka, kwa hiyo itakuwa na faida biashara yako. Sehemu nyingine ni saughliqu an-nawafidha, nitafunga madirisha. Unamjibu aliyesema hivyo idhan, kwa hiyo yafsud alhawa'u, itakuwa mbaya hewa. Manake ni kwamba idhan inatumika kujibu maelezo aliyosema mtu Kwa hiyo unapotaka kumjibu utatumia idhan na mbele yake ije mudhari'u uifanye mansub. Mfano wetu wa 10, jitu kai ataallama, nimekuja ili nijifundishe. Kharajtu kai atanazzaha, nimetoka kwa ajili ya kutembea. Ataallamu kai akhduma alwatana, na jifunza ili ni utumikie mji. Baada ya tafsiri hii tuingie hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni mukaddima, ya pili ni tafsiri, ya tatu ni upande wa kinahau, ili tuangalie hiyo vitendakazi namna vinavyofanya kazi na masharti yake, na kila kitendakazi na kazi yake ambayo tutajifunza humu. Uridu an uhsina sibahata. Adatu hapa ni an. An ambayo ni harfu masdariyin wa nasbin wa istiqbalin. Harfu masdariyin wa nasbin wa istiqbalin. An ina kazi tatu. Moja katika kazi zake ni masdariyun. Manake pale ambapo itaingia an, basi ukichanganya na fiili yake utaitafsiri kimasdar. Mfano unaposema akaltu aklan, nimekula kula. Sharibtu shurban, nimekunywa kunywa. Ile kunywa, kwenda, kulala, kutambaa, hii ni maana ambayo inabeba ujumbe wa nini? Wa masdar. Jamaa wako nje. Tafasahu fi majalis. Kwa hiyo tunazungumzia kuwa an harfu masdariyin, maana yake inatengeneza an ikichanganyikana na hiyo fi'li ambayo iko mbele yake inatengeneza nini? Masdar. Hii an kama ilivyo an uhsina tunaita almasdaru almuawwalu, au unaweza kaita almasdaru almuqaddaru min an wal fi'il, ambayo unaikadiria kutokana na an na nini na kitendo, yani an hii na hii uhsina, au an an ya'tadila, au an an tazurana. Hii inakuwa ni an na fi'ili yake tunaita ni almasdaru almuawwalu, ambayo inafanyiwa ta'wil, unaifanyia takdir. Ndio maana katika tafsiri unasema uridu an uhsina, nataka kufanya vizuri kuogelea. Kwa nini? Kwa sababu an ikichanganyikana na hii fi'il inatengeneza almasdar ambayo unafaa kuikadiria, na baadaye unaruhusiwa kuileta katika masdari iliyokuwa wazi ambayo tunaita nini? Almasdaru sarih. Almasdaru sarih utaitengeneza vipi? Unachukua an, alafu naangalia uhsinu masdari yake ni ipi? Ahsana yuhsinu ihsanan. Unasema uridu ihsana sibahati, uridu ihsana asibahati, nataka kufanya vizuri. Sasa hii uridu ihsana umeitengeneza kupitia an na fi'il ukapata kitu kimoja. Hii tunaita nini? Almasdaru as-sarih, ambayo inatokana na an na nini? Na alfi'il. Sasa ndio maana tukasema an moja katika kazi ni harfu masdariyin, kazi yake ni harfu masdariyin, inatengeneza nini? Masdar. Kisha wanasbin, inanasibisha alfi'lu almudari. Kazi yake ya tatu wastiqbalin, inaifanya fi'lu mudari'u itafsirike wakati unakuja, ndio maana istiqbal. Unataka kufanya vizuri wakati unakuja. Utasema ni an harfu masdariyin wa nasbin wa istiqbalin, ni mabniyun ala sukun. Uhsina saman alfi'lu almudari'u mansubun bi an wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih.
Fa'ili utamtafuta, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. As-sibahata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih. Ama uridu ni kama kawaida tutakwenda nayo irabu ile tuliyoipita, uridu fi'lu mudhari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Alafu an kama kawaida nakwenda nayo hivyo. Kwa hii an uhsina au uhsin kuchangana na fiili yake kwa sehemu ya nasbi maf'ul. Manake asili yake kuileta katika masdari ya kawaida tusema uridu ihsana asibahati. Sasa ihsana hapa ilipo ni nani? Ni maf'ulun bihi. Ni masdar ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo kama unataka uitumie hii tuliyokuwa nayo hapa an wal fi'l ambayo ni masdarul muawwal mansubun, kwa sababu gani? Ni maf'ulun bihi. Au sema an wa ma dakhala, an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar au fi taqdir al-masdar maf'ulun bihi li fi'li uridu. An wa ma dakhalat alayhi, wa man an wa ma dakhalat, ile kilichokuja mbele yake an yenyewe, wa ma dakhalat alayhi ambayo ni hiyo nini fi'li iliyokuwa mbele yake ambayo imenasibishwa na nani? Na an. Fi ta'wili al-masdar, katika tawil kukadiria masdar, nasema maf'ulun bihi li fi'li uridu, taqdiruhu uridu ihsana as-sibahati, uridu ihsana as-sibahati, ambayo ihsana tunasema ni al-masdaru as-sarih ambayo imetokana na anna na fi'li. Mfano wetu mwingine maelezo yake ni kama maelezo ya juu pale. Bani arju fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-wawi mana'a min dhuhuriha athiqalu. Asili yake je arjuwu, arjuwu, hasa kuna uzito kutamka, kuiweka dhamma ile wao kuna uzito, yani yawezekana, lakini kuna uzito, kuna ugumu fulani wa kuiweka ile dhamma. Kwa huu uzito Waarabu hawataki masala ya uzito, anaiachia tu arju ili ukadirie nini? Ukadirie alama ya i'rab ambayo ni dhammatu almuqaddara ala alwawi man'a min dhuhuriha athiqal. Na kwa sababu ni fi'li inahitaji fa'il, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Kisha unakuja kwenye an. An harf masdariyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Ya'tadila fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Al-jawu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo hapa ilipo iko sehemu ya nasbi maf'ulun bihi. Tasema an wa ma dakhalat alayhi fi taqdir al-masdar au fi ta'wil al-masdar maf'ulun bihi li fi'li arju. An wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar maf'ulun bihi li fi'li arju. Unataka kuijua je ni maf'ulu vipi? Unachukua an na ya'tadil au an wal fi'l unaichanganya pamoja upate nini? Upate almasdaru sarih. Kwa utaangalia fi'l i'tadala ya'tadilu i'tidalan, i'tadala ya'tadilu i'tidalan. Wasema uridu i'tidala aljawi, uridu i'tidala aljawi. Sawa, itakuwa ni mudhafu na mudhafu ilayhi baada ya kupata nini? Almasdaru as-sarih.
Mfano mwingine yasurruni antazurana, yasurruni antazurana, yani furahisha mimi nini? Kututembelea sisi. Anayefurahishwa ni nani? Mimi, si ndio? Yasurruni, mimi nitakuwa nani? Fa'il au maf'ul?
مفعول. مفعول.
Inanifurahisha mimi,
مفعول.
eh? Kwa hiyo kinachonifurahisha nini? Antazurana, kututembelea. Manake fa'il atapatikana kwenye antazurana, ndio fa'il atapatikana hapa. Ndicho ambacho chamfurahisha. Manake ni kwamba inapokuja fi'il hakikisha ujue fa'il utampata vipi na maf'ul kama inahitaji utampata kwa njia gani. Sasa hapo tushapata yasurruni, yani furahisha mimi nini? Hiyo ndio ninafurahishwa ambayo ndio mafuulu bihi. Kwa kinachonifurahisha antazurana, kututembelea. Sasa upande wa kutafuta namna kutafuta fa'il, tutaanza na hii fi'il. Tuna yasurru, tunaanza na yasurru fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wan-nunu nunu al-wiqaya, hinuni imewekwa kukinga baina ya kitendo na hii dhamiri ambayo ni yao, visifanyaje? Visikutane. Yaani kuna sura kuwa hii nuni isingewekwa ingelazimika kitendo kipate kasra sababu ya yao, si ndio? Sababu yao mwenzake ni nini? Ni kasra. Sasa kitendo kishapata kasra na vitendo havijurishwi, tayari ni kosa hili. Vitendo havijurishwi. Kusema vitendo vinarufaishwa na kunasibishwa na kujazimishwa. Majina yanarufaishwa, yananasibishwa na kujurishwa. Sasa tukiacha hii fi'il tukisema yasurri, tayari inashapata nini? Shapata kasra. Au yadhribu, ni kusema yadhribi, ukaondoa nini? Ukaondoa nuni, utalazimika harfi ya kabla ya yao iwe nini? Kasra. Kama vile abi, akhi, manake yau mwenzake ni kasra ili upate kuivuta. Ndio maana hata katika herufi za madda yau iwe na sukun, kisha harfi ya nyuma iwe na nini? Kasra, ili upate kuivuta. Rabbi, abi, kama hivyo. Sasa kwenye kitendo nako ili kisipate kasra unaweka nuni, inaitwa nunu wiqaya, inakinga baina ya ya mutakallim na kitendo. Ili kitendo kisipate kasra uweke nuni pale katikati. Ndio ikaja yasurru ni, yadhribu ni, dharaba ni. Lakini kusema uondoe nuni itakuja dharabi. Kama ni idhribe ni, ukiondosha nuni itakuja idhribi, namwambia mwanamke. Manake sio kwamba mwambia nipige mimi, mwambia nani? Mwanamke akupige, nipige. Na wewe umekusudia idhribi ni, kuishageuka nini? Maana. Kwa hiyo hii nuni ni nunu liqaya. Na hii ni mabniyu ala al-kasri ala mahalla laha min al-i'rab. Wa ya'u al-mutakallim dhamirun muttasilun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi muqaddam, maf'ulun bihi muqaddam li fi'li yasurru. Yani katangulizwa asili ya maf'ul inakuja baada ya nani? Baada ya fa'il. Fi'il, fa'il, maf'ul. Lakini hapa ni fi'il, maf'ul, fa'il. Kwa maana yake maf'ul kafanyaje? Katangulizwa. Kama kusema darabaka aliyun, amekupiga wewe Ali. Kafu hapa ni maf'ulu, umemtanguliza, akaja nani? Fa'il. Kwa hiyo ya itakuwa ni dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahall nasbi maf'ulun bihi muqaddam li fi'li yasurru, li fi'li yasurru. Kwa hapa tuna deni la nani? Fa'il. Kwa fa'il tumpata kwenye antazurana. Kwa tukwenda nayo itabu kama kawaida, an harfu masdariyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Tazura Fi'lu mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa sababu unamwambia rafiki yako lazima upate tafuta nini? Fa'il. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta, antazurana anta. Alafu hii na hapa ilipo iko sehemu ya nasbi nini? Maf'ulun bihi. Kwa nao dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahali nasbi maf'ulun bihi. Kwa hiyo hapa ushamaliza irabu. Kesi sasa baada ya kumaliza hapa unatafuta fa'il wa yasuru. Kwa utasema wal masdaru al muawwal min an wal fi'l fa'ilun li fi'li yasuru. Yani unataka kukatisha, kuna an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al masdar fa'ilun li fi'li yasuru, au an wa ma ba'dahu fa'ilun li fi'li yasuru. Kwa sababu gani? Faili wake huku nyuma hatujampata, sio dhamiru mustatirun, isipokuwa ni kipande cha antazurana. Sasa hii ukitaka kutengeneza fa'il ambaye yuko wazi, ambaye nisema ni masdaru sarih, tunasema yasurruni ziyaratuka iyana. Yasurruni ziyaratuka, kwa sababu namwambia nani? Mwenzako. Yasurruni antazurana. Sasa ile ukishageuza zara yazuru ni ziyaratun, zara yazuru ziyaratan. Sasa kuna wanayemwambia ambaye ni nani? Ni anta. Hii inageuka badala ya ziyaratu anta nasema ziyaratuka. Yaani ile anta ambayo iko kwenye anta wa fa'ilu anta, badala ya kutumia anta, baada ya kuigeuza ziyaratu waifanya iwe kafu ambayo ina maana nini? Ya anta. Tuko sawa hapo? Wayasurruni ziyaratuka. Alafu hii na sasa itageuka nayo, badala ya kuitamka kama ilivyo utasema iyana. Yasurruni ziyaratuka iyana. Baada ya nini? Baada ya kutengeneza almasdaru as-sarih. Itakuja katika sura namna hii. Hii ndio kazi ya an. Ikiwa kazi yake ni kuna kwanza inatengeneza nini? Masdar. Hii ndio masdari yake, ima iwe ni muqaddar au sarih. Na kazi yake nyingine inanasibisha fi'il gani? Mudhari. Kazi ya tatu inapeleka fi'il itafsiriki wakati unaokuja. Mfano wa nne tuna lan akdhiba. Lan akdhiba. Lan harfu nafyin, kazi yake harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali. Kazi ngapi? Tatu. Kwanza ni harfu. Hii ni jina, ni ndio nickname yake. Lakini kazi yake ni kunasibisha. Kwanza inakanusha, kunasibisha na kupeleka fi'il mudhari tafsiriki wakati unaokuja. Kulan harfu nafiyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Akdhiba fi'lu mudhari'un mansubun bi an bilan wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Yani hii nyepesi kulingana na an kidogo ndio ina mambo mengi, lakini hii ni nyepesi. Kija lan yafuza al-kaslanu, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Yafuza fi'lu mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi al-fathatu الظاهرة في آخره. الكسلان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. لن أضرب القطة، لن حرف نفي ونسب واستقبال مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. أضرب فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. تمتفت فاعل pale hayupo. وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا.
Alqitta maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih. Sema ambayo pia itachukua muda kidogo ni matumizi ya idhan. Kama ilivyochukua an, hapa pia tuweni makini kidogo ili tujue namna ya kuitumia idhan ili iweze kunasibisha nini fi'il mudhari. Kuna ile idhan ambayo tunaitumia mara nyingi kwenye mazungumzo yetu, ile idhan saa au kwenye taburi ndio mara nyingi inatumika. Kwa hiyo ile kwa hiyo kama utajitahidi utafeli. Kwa ile ni tofauti na hii hapa. Ile ni ile ya wale waliopitia shule ya therefore. Kwa hiyo utafanyaje? Lakini hii hapa ina masharti. Ili iweze kunasibisha fi'il mudhari ina masharti yake. Miongoni mwa masharti yake, kwanza iwe kuna mazungumzo yaliyotangulia. Yaani mtu kaongea jambo kisha nataka umjibu kutumia idhan, ndio tutumia idhan, utahitaji idhan kwanza kisha ije mbele yake mudhari'u kumjibu huyo aliyesema maneno yake. Lakini ile ya taburi huwa unaongea peke yako, si ndio? Pale usubiri labda fulani anasema idhan kadha, waongea mpaka umaliza unashuka, si ndio? Kwa hiyo hii hapa ina masharti hayo. Ndio sema idhan tuqima indana, utafikia kwetu, hapo namjibu mtu. Nani? Tujibu bidhalika man qala, utajibu kwa maneno haya atakayesema sazuru madinatakum, tautembelea mji wenu. Sasa kama tutembelea, idhan tuqima indana. Sa azuruka ghadan fi markazika, idhan wa'allimaka an-nahwa. Kwa maana yake unasikiza mazungumzo nani? Ya mtu aliyekutangulia, kisha baada ya kusema unamjibu kutumia idhan, na baada yake ije nini? Ije fi'l mudhari uifanye mansubu. Kwa idhan matumizi yake ni haya. Naam, unaweza ukatoa mazungumzo kidogo, mmoja akujibu au jaribu. Bismillah.
Nauliza kidogo alafu nitauliza inshallah. Mfano mtu kazungumza yeye kama yeye katika ibara yake yeye akaitumia idhan, na baadaye kafuata fi'il mudhari, yeye hapo hapo kuna
Kujijibu mwenyewe haiwezekani.
kutokana na ibara.
Tujibu man qala, sio unaongea mwenyewe afu unajijibu. Wewe umeongea ile ya idhan ya taburi.
Kwa hiyo nikiongea idhan ile inakuwa narufaisha na fi'il mudhari.
Warufaisha kwa sababu sio kwamba ni mtu katangulia kusema alafu amjibu. Wewe rufaisha kwa sababu itakuwa haina nafasi ya kunasibisha. Idhan ya kawaida hii ya kwa hiyo
Kwa maana kwamba hii sharti lake patikana swali.
sio swali. Yaani aongee mtu alafu taka umjibu. Kuna swali dhahabta, ndio swali, akalta? Naam, akalta. Sasa hiyo kuna mazungumzo mtu kayazungumza, alafu baada ya mazungumzo yake mwenyewe ataka umjibu hasa, lakini anataka umjibu kutumia nini? Idhan. Kwa hiyo utaitumia, utaanza na idhan, kisha mbele yake je mudhari ambayo ni sehemu ya jawabu la nani? La kumjibu huyo mhusika. Hapo ndio utakuwa umetumia matumizi yaliyokuwa sahihi. Alafu wanasema kuna mtu ataka aulize kabla.
Ikitumika kama hivyo kawaida, labda inka sehemu ya kitu chingine,
Rudia tena.
yani idha ikitumika labda katika mazungumzo ya kawaida, labda si ya kunasibisha nini fi'il mudhari, labda inka sehemu ya kitu kingine,
Hiyo inakaa tu yani kama vile ni kiunganishi cha sentence ambayo unataka mwenyewe azungumze, unataka uunganishe jumla zako ukaitumia idhan.
yani kama mfano harfu sema sehemu ya
Yani kwa maana ina sehemu ya irabu au
kama alladhi.
hii haina sehemu katika irabu. Hii ni harfu. Yani lan, an, idhan zote ni sio majina, na herufi hazina sehemu katika nini? Katika irabu. Herufi yoyote ile. Sasa ukitumia kawaida bado ni harfu. Ukitumia inasibisha mudhari'u bado nini? Ni harfu. Hiyo ni mabni ala kadha la mahala laha min al-i'rab. Kama herufi nyingine. Alafu Miongoni mwa masharti ya idhan ili nasibishe, usiingize kitu baada ya idhan, moja kwa moja nini ije mudhari. Si idhan ya Muhammadu tuqima indana, ushaingiza kitu katikati, ushaharibu. Tuko sawa? Yaani manake ni baada ya idhan mubasharatan na kuja mudhari. Au idhan wallahi tuqima indana, pia usiingize. Pamoja na kama kuna baadhi ya wanawachuoni wanajihusisha kuwa ikiwa ni anidau kama hivyo idhan ya Muhammad au umeapa, hiyo hakuna shida, lakini wengine wanasema hapana, ushaingiza ya Muhammad urufaishi. Idhan ya Muhammad tuqimu, sema tuqimu, sio nini, sio tuqima. Au idhan wallahi tarbahu, sema tarbahu, semaje tarbaha, sababu kinasibisha itakuwa ushaingiza kitu baina ya idhan na nini na hii mudhari, rufaisha usinasibishe. Kwa idhan ni harfu jawabin wa jazai wa nasbi. Harfu jawabin au unaweza kuanzia na harfu nasbin wa jawabin, yote sawa. Au harfu jawabin wa jazain wa nasbin, yani jawabu ya malipo, kama vile wamlipa anayesema saazuru madinatakum, ukamlipa kusema idhan tuqima indana, ushamlipa hapo. Sio kama unamlipa yale mazungumzo, maana yake kama kumlipa alichokizungumza yeye. Tuko sawa? Hiyo ni idhan harfu jawabin wa nasbin au harfu jawabin wa jazain wa nasbin. Jazaa kwa maana ya malipo pia, jawabu ni majibu, ni jawabu la mazungumzo ambayo ametangulia. Mabniyun ala sukun la mahala laha min al-i'rab. Tuqima kama kawaida fi'lu mudhari'un mansubun biidhan wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Hiyo indana ni mambo ya irabu nyingine, hasa hatujafika huko, tunasogea sogea mdogo mdogo.
Nasema tuqimu.
Tuqima fi'lu mudhari'un mansubun biidhan, si ndio adawatu iliyofanya kazi hiyo, adatu wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Sasa tujibu bidhalika man qala, kuja kuziangalia huko mbele mbele baada ya ikifikia ule wakati kwamba tuatia irabu bahth albahth yarudia, lakini sasa hivi tuangalie vile vipande vipande vidogo vidogo, at least tusikose kabisa, ambacho hakipatwi chote hakiwachwi chote, na ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Kwa hiyo tukiacha chote ni hatari. Kwa pate at least hata harufu ya irabu. Huku sakunu amina, itakuwa mwaminifu, na mjibu mtu idhan tarbaha tijaratuka, kwa hiyo itakuwa na faida nini biashara yako. Kama kawaida idhan harfu nasbin wa jazain wa jawabin, au harfu jawabin wa jazain wa nasbin mabniyun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Tarbaha fi'lu mudari'un mansubun biidhan wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu fi akhirih. Tijaratu ni fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal kaf dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fath fi mahall jarri mudafun ilayhi.
Sasa tena tijara.
Tijaratu fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Tijaratu mudaf wal kaf naweza kusema mudafun ilayhi mabniyun ala al-fath fi mahall jar, au wal kaf dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fath fi mahall jar, yani unachagua itakao bora ufike pale mwisho. Kaanzia ni dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fath fi mahall jar mudafun ilayhi, au wal kaf mudafun ilayhi mabniyun ala al-fathi fi mahalli jar. Sirudie tena mudhafu, kwa sababu taja huko mwanzo. Kwenda nayo hivyo. Si nyingine ni ya kawaida, idhan yafsuda alhawa'u. Huku kama kawaida saakunu saughliqu nawafidha idhan yafsuda alhawa'u. Huko sini ndio herufi ngeni tu hapo, harfu tanfisi. Saughliqu harfu tanfisi, azuru sin harfu tanfisi. Tanfisi ni ile kiasi cha kutoa pumzi yani, alafu nafanya saughliqu nawafidha kama vile alafu wakati unafunga, yani kiasi cha kutoa pumzi kidogo alafu unafunga. Haina maana lazima utoe pumzi, lakini maana yake ni inaonyesha muda mdogo tu, muda mdogo baada ya nini? Baada ya kuitamka ile si. Adatu nyingine ni kai. Kama kuna point mtakuja huko mwisho mwisho. Kuna swali la kuuliza liwekwe kuja kuuliza. Nyingine ni kai. Kai pia yanasibisha fi'lu mudhari'u binafsiha. Yenyewe tu inafanya hiyo kazi bila kupitia nini? Kupitia kitu katikati, wasita. Kuzungumzia wasita maana yake ni kwamba muda mwingine unaweza ukataka jambo kwa mtu fulani lakini wamuogopa, wamtumia mtu, si ndio? Labda baba yake Ali kuna kitu unataka kwake, labda pesa ya madaftari. Sasa wana mimi nikienda moja kwa moja naona aibu, kwa hiyo wapitia kaniombee. Hiyo ni wasita. Tuko sawa. Kwa hiyo upande wa vitenda kazi pia kuna vingine mpaka vipate wasita, usaidizi hapo katika ndio vifanye hiyo kazi, maana yake uwezo wake ni mdogo. Nyingine moja kwa moja inafanya hiyo kazi kwa sababu ni kawi. Miongoni mwa hizo ni kai. Kwa kai pia ni harfu masdariyin kama vile an. Harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lilin. Harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lilin. Kai harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lilin.
Ta'lil.
Ta'lilin, naam, ta'lil. Naeleza sababu yani. Kwa nini imekuja jitu kai ataallama, jitu kai atanazzaha, jitu kai akhduma alwatana. Kwa jitu kai ataallama, jitu irabu ya mashekhe fi'lun wa fa'ilun. Yani wanakatisha, si ndio? Ama akiwa wanafunzi kama sisi mubtadiina, jitu fi'lu madhi mabniyun ala sukuni. Hapo unaichambua maana yake. Jitu fi'lu madhi mabniyun ala sukuni ittisalihi bita'i almutaharrika. Wa ta'u almutaharrika dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Jitu fi'lu madhi mabniyun ala sukuni. Kwa nini ala sukuni? Liittisalihi bita'i almutaharrika, sababu kutana ta'u mutaharrika. Wa ta'u almutaharrika dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Kai harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lilin. Masdari inatengeneza nini? Masdar. Wa nasbin inanasibisha, ta'lili inaeleza illa na sababu ya kuja kufanya nini. Mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Fata'allama fi'lu mudari'un mansubun bikai. Fi'lu mudari'un mansubun bikai. Wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Narudia, tuangalie ya mwisho inafanana na ile. Ata'allamu fi'lu mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal-jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih.
Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana, sababu haonekani pale, si ndio? Kai harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lilin mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Akhduma fi'lu mudari'un mansubun bikai wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Alwatana maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo upande wa kai shughuli yake ni hiyo, na kazi zake na ni herufi gani? Manake tuizungumzia kuwa ni harfu masdariyin, inafanya kazi kama nani? Kama an, tunaza nini? Masdar. Tu sawa. Kwa kusema jitu kay yataallama, hii unaigeuza taallama taallamu taalluman, taallama yataallamu taalluman, tanazzaha yatanazzahu tanazzuhan. Tusema kama aliyesema jiitu taalluman, jiitu taalluman. Ile kai na taallama unaichangua, unafanya kitu hiki kimoja. Yaani kai na ile fiili yake unasaidiana kutengeneza almasdaru sarih. Sio kai iendelee kuwepo afu na masdaru sarih, itakuwa hujaipa haki yake. Hii kai zachanganywa na nini? Na kitendo, napata kitu kimoja. Ni kama vile ni kai plus ataallama equals taalluman. Ama kai umechukua kai peke yake, kai umeacha, alafu baadaye usema kai taallum, kai taalluman, yani makosa. Umeacha kitu kimoja ambavyo vitakiwa viungane upate kitu kimoja. Kwa hii pia kazi yake ni harfu masdariyin wa nasbin wa ta'lili. Inaweza illa sababu ya nini? Ya hili, yani kuja kwako, au unajifundisha ili ufanyeje? Ataalamu kai akhduma alwatan.
Naomba urudie hapa katika hizi irabu ya mfano wa kwanza.
Penye
An uridu an uhsina sibahata.
an uridu tusema ni fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasibi wal-jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih. Maana yake tusema litajarrudihi kwa sababu hakuna an wala, yani kinachonasibisha wala kujazimisha. Tajarrudihi min an-nasibi wal-jazim. Ingekuwepo tusingesema hivyo, si ndio? Marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. An harf masdariyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Uhsina fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. As-sibahata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hiyo an wama ba'daha au an wama dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar maf'ulun bihi li fi'li uridu, maf'ulun bihi li fi'li uridu, au an wama ba'daha fa maf'ulun bihi li fi'li uridu, takdiri yake uridu ihsana asibahati.
Unaweza kusema anu ma baadaha fi ta'wili masdar fi mahali nasbi maf'ul
Na hiyo haiti sio irabu mahalli, mahali haingizwi, ima iwe an wa ma ba'daha fi ta'wil masdar maf'ulun bihi li fi'li fa'il fi'li, sio fi mahali. Irabu mahalli haingi, fa'il ni fi'li kadha,
fi masdari fi ta'wili masdari maf'ul
fa'il Lifili kadha maf'ul lifili kadha majrur bi fi'l kadha. Ile fi mahali haina nafasi. Yani irabu mahali ina maeneo yake. Na sio hapa.
Ukhduma alwatana, tafsiri yake.
Kutumikia mji wa majengo na yani taalamu kay akhduma, ili nitumikie mji. Na
Hapa ni hapa katika yasuruni antazura hii an ukishamaliza sentence ile rabu yake mwisho unapitaje?
unapita. Anyway,
Yani unahitaji zaidi kidogo.
soma soma vipi kwenye
Yasuruni antazura.
shamaliza hapo, unasema an wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar fa'ilun li fi'li yasurruni, ambayo tumesema ukifanya iwe masdaru as-sarih tusema yasurruni ziyaratuka iyana, yasurruni ziyaratuka iyana. Ile na antazurana yageuka badala ya ziaratuka na, si ndio? Ziaratuka alafu na ukaivuta utasema ziaratuka iyana. Yani zageuka ile na hapa ilikuwa ni muttasil, inakuja ambayo ni munfasil, itaamka peke yake iyana. Ile kafu ambayo ilikuwa anta ilikuwa kwenye kitendo antazura na anta yageuka kuwa nini? Kafu. Yasuruni ziyaratuka iyana. Hiyo ni almasdaru as-sarih ambayo ndio fa'il wa fi'il gani? Wa fi'il yasuru.
Unasema an wama dakhalat alaiha fi ta'wili
Fi ta'wil al-masdar, fi ta'wil al-masdar ikiwa ni fa'il au mafuul bihi au kutegemea na pale ilipo, si ndio?
fa'il.
Albahth yashtamilu kullu mithalin min al-amthilati sabiqa, unakusanya kila mfano miongoni mwa mifano iliyotangulia ala fi'lin mudhari'in, juu ya fi'il gani? Mudhari'in. Qablahu ahadu ahruf al-arba'a, kabla ya hiyo mudhari'u kuna moja ya herufi nne katika hizi, sawa, ambayo ni an, lan, idhan, kai. Wa idha ta'ammalta akhira kulli mudhari'in, ukizingatia mwisho wa kila mudhari'in masbuqin biwahidin min hadhihi al-ahruf al-arba'a, iliyotanguliwa na moja miongoni mwa hizi herufi ngapi? Nne. Fi hadhihi al-amthila, katika mifano hii, wa fi ghairiha, na mingine, wajadtahu mansuba, utakuta hiyo mudhari ni nini? Mansuba. Walakinaka, lakini wewe, idha hadhafta hadha alharfa, ukiondosha herufi hii imma an au kai au idhan au lan, wajadta alfi'la marfu'an, utakuta fi'li ni marfu'. Manake usinasibishe bila ya kinachonasibisha. Aina tadhhabu ya sheikh? Aina yadhhabu Muhammad? Yadhhaba ila madrasati. Sasa kwa nini nasibisha hiyo an iko wapi? Hiyo kai iko wapi? Yadhhaba tu hivi hivi, muda wa kuwa hakuna kinachonasibisha irufaishe. Manake unaonyesha katika nini? Katika asili yake. Kwa asili ya mudhari ni mansub, si ndio? Ile ni marufuu. Mansubu lazima ingie kitu. Yadhribe al-ustadhu at-taliba. Jamani, wajazimisha nini? Sema yadhribu kwa sababu hakuna kinachojazimisha. Kwa hiyo ukijazimisha hali ya kuwa hakuna jazim, kunasibisha hakuna nasib, hani makosa. Irufaishe muda kwa hakuna nini kinachonasibisha. Nakwenda nayo katika mfumo wa namna hiyo. Ama ikiwepo nasibisha. Si uridu an adhhabu lil madrasati, kosa tena. Ai an yafanya kazi gani? Bora uiondoe kama huitaki. Kwa hiyo maana yake ni vitu natakiwa kuwa makini sana. Nazungumza lakini najua naongea kitu gani, natakiwa nipangilie katika sura ya namna gani. Na ndivyo, yani maana yake natakiwa ujichunge. Uwe mlinzi wa nafsi yako yani katika mazungumzo. So lazima uchunge na watu. Mbona mmekosa msema an adhhabu? Hivi ndivyo hivi.
Hebu niondoe an kwanza. Adhhabu ndio yenyewe. Kwa an ikiingia lazima niseme an adhhaba. Kuna jaribu kujiwinda yani. Ukiweza kujiwinda wewe mwenyewe kujirekebisha makosa, basi makosa mbele ya watu yatakuwa ni machache sana, kwa sababu wewe mwenyewe umeanza kujifuatilia. Tuko sawa. Lakini ukiona kwamba mimi mpaka niongee mbele ya watu wanikosee ndio nijue kwa nimekosea, mpaka lini? Wewe mwenyewe kwanza ujikosee. Na kule kujikosoa kunasaidia, unapata nguvu ya kujiandaa na kukosolewa huko, kwa sababu utaongea mbele ya watu. Kwa bwana mimi nishajiandaa, nishajiweka sawa, sasa nitaongea mbele ya watu bila hofu. Nikisikika nikosolewa nakubali kosa, lakini tayari nahesabu makosa. Mimi nimerekebisha mara mbili, sentensi kama 10 mara mbili, maana yake napiga hatua. Lakini kila unapoongea kaif madha takul, kosa jingine, sentensi 10 makosa tu, utaona kuongea Kiarabu mbele ya watu bora nikaongea na miti sasa, si ndio? Haitanikosoa, utaipata uvivu yani wa kuongea lugha. Kwa hiyo ni lazima ujisukume, ujipe mazoezi mwenyewe na kujikosoa katika maeneo ya namna hii. Kwa hiyo ushaondosha kinachonasibisha, utaikuta fi'li ni marfu'a, ni mudhari. Wa min dhalika yufhamu anna hadhihi al-ahrufa, kwa hiyo basi yajulikana kwamba hizi herufi tansibu al-fi'la al-mudari'a, zinasibisha fi'l mudari'i alladhi ya'ti ba'daha, ambayo inakuja nini baada yake. Alqaida: yunsabu al-fi'lu al-mudari'u, inanasibishwa fi'lu mudari'u mata sabaqahu ahadu an-nawasib al-arba'a, muda wowote itakapotanguliwa na moja ya vyenye kunasibisha vinne. Yunsabu al-fi'lu al-mudari'u, inanasibishwa fi'lu mudari'u mata sabaqahu, muda wote itakapotanguliwa ahadu an-nawasib al-arba'a, na moja ya vyenye kunasibisha vinne, wa hiya an, lan, idhan na kai. Hivi ambavyo tumesema yanasibisha fi'lu mudari'u binafsiha bila kupitia nini? Bila kupitia an mudmara. اقرأ جمل الآتية وعين الأفعال المضارعة المنصوبة فيها واذكر السبب في نصب كل فعل. Sababu tusema li'annahu au sabaqahu kadha, sabaqahu, hiyo tu kwa mkato mkato ujifunze Kiarabu chepesi. Somee mfano.
An yabia abi hisana.
Lan yabia
Abi
hisanahu. Aina al-fi'l al-mudari' المنصوب؟
yabia
يبيع. ما سبب نصبه؟
بسبب لن.
بسبب لام أو سبقه لام.
لن. لن.
صحيح. نعم. من بعده
أقرأ
اقرأ الجملة. نعم.
هززت الشجرة كي أسقط ثمرها
كي آ، kwa imekuja كي آ، si ndio?
كي يسقط ثمرها.
هززت الشجرة كي يسقط ثمرها. أين الفعل المضارع المنصوب؟
الفعل المضارع منصوب يسقط
لماذا هو منصوب؟
لأنه سبق قبله أدوات كي.
أدوات ziko nyingi
أداة كي.
سبق
أداة كي.
بسبب كي، si ndio?
نعم.
نعم. من بعدك.
لا يجوز للإنسان
للإنسان
أن يجلس في
مجرى
مجرى له
في مجرى الهواء، هي ألف يسمى
في المجرى الهواء
unganisha في مجرى الهواء.
في المجرى الهواء.
أين الفعل المضارع المنصوب؟
يجلس.
يجلس. لماذا صار منصوبا؟ Sababu yani Sabaqatuhu.
An.
Kwa hiyo tukuanzia, sio? Sabaqatuhu an, sawa. Unaona tutega, tuendelee sabaqatuhu an. Naam ya Babakar, dauruka.
فتحت نوافذ الحجرة كي يتجدد هواؤها.
فتحت نوافذ الحجرة كي يتجدد هواؤها. أين الفعل المضارع منصوب؟
يتجدد.
يتجدد. لماذا هو منصوب؟ صار منصوبا.
وقاه
سبقه كاي
لكي.
أو بسبب كاي، نوزع tukatisha bisababi kai bisababi kadha ili mambo yaende vizuri. Naam, man ba'dak.
كن مؤدبا كي تكون محبوبا.
Kun muaddaban kay takuna mahbuba. Ma maana muaddaban?
مؤدبا Kiswahili,
Naam, injilizia.
Injilizia mwenye adabu.
Ya Kiingereza itatuchanganya eh? Tufanya ghishi.
Kiswahili.
Sawa. Atendeze. Kun muaddaban kay takuna mahbuban.
Mahbuba.
Aina alfi'l mudhari mansub?
Fi'l mudhari mansuba.
Ipi?
Fi'l mudhari mansub takun.
Takuna. Limadha?
Sabaqahu kay
Sabakahu kai. Harfu ni muannath au mudhakkar?
harf mudhakkar.
Tulizungumzia juzi. Tulitoa angalizo. Harfu ni muannath. Utasema sabaqatuhu kai. Sababu tunazungumzia nini? Harfu. Kwa hiyo sabaqat hiyo hiya hiyo herufi alafu kwenda kwenye mudhari.
Huku kwenye hiyo kwanza ambayo imeandika sabaka
Nasib. Nasib ni mudhakkar muannath.
fi'l mudhakkar.
Tuendelee. Naam. Twende baba.
يشتغل الإنسان بالنهار وينام بالليل.
Yashtaghilu al-insanu bin-nahari wa yanamu bil-layl. Wa ayin af'al mudhari mansuba. Hapa kuna mansub? Hakuna, sahihi. Katutega, si ndio? Manake ataka mansub. Kwa hiyo ukitaja tayari ashajua kwamba hujaelewa somo, inabidi lirudiwe. Na mwingine mbahala pako sawa nao.
يجب عليك أن تنظف أسنانك كل يوم.
Allahu akbar. Dawa hii. Yajibu alayka an tunadhif asnanaka kulla yawm. Aina al-fi'l mudhari mansub?
تنظف.
Tunadhif. Limadha sara mansuban?
سبقته أن.
Sabaqatuhu an. Naam. Man ba'dak?
إذن يصح بدنك.
Badanuka.
يجيب بذلك من قال
Sa'atadu
سأعتاد
tabkira maf'ul bih.
التبكير إلى النوم.
Naam. Sa'atadu tabkira ila an-nawm. ثم تقول إذن يصح بدنك. أين الفعل المضارع المنصوب؟
يصح
يصح. لماذا صار منصوبا؟
لأنه سبقته إذا،
لأنه
لأنها سبقته إذا.
لا mbona unakuwa na wasiwasi? لأنه sababu jambo lilivyo sabakatu. Kwa hiyo inawezekana hiyo huu usirudishe popote iwe dhamiru sha'an, kwa sababu mambo yalivyo yatanguliwa na kadha, ikawa bado iko sawa. Na mbadak
إذا يضعف
idhan yad'ufa basaruhu.
بصره.
Endelea.
يجيب بذلك من قال
Man qala yaqra'u sa'idun
يقرأ سعيد في
fi ad-dawi
الضاء والضاع
fi yaqra'u sa'idun fi ad-dawi ad-da'if, fi ad-dawi ad-da'if,
والضعيف
katika mwangaza uliokuwa mdogo. Aina al-fi'l al-mudari mansub?
يضعف
Yad'u wa da'ufa yad'uf. Limadha sara mansuban? Sabaqathu
سبقته إذا.
idhan. Sahih. Naam. Ya Sheikh, دورك.
يتعب الإنسان في صغره كي يستريح في كبره.
Naam. Dawa hiyo pia. Yataabu al-insanu fi sigharihi, anapata tabu mtu katika udogo wake, kayastariha fi kibarihi, ili astarehe ukubwani. Kwa hapo mpata taabu, lakini ukubwani mtastarehe, sio kubwa upi tena. Nahwu, upande wa nahwu.
نعم.
Aina al-fi'l mudhari mansub?
يستريح
Yastariha. Limadha sara mansuban?
لأنه سبقته بحرف كي.
Sabaqathu harfu kai. Hapo nataka majibu. Mfano zoezi namba 5. Hilo nitawaachia homework. Kija kesho tutalifanyia kazi. Namba 5. Adkhil lan ala kulli mudari'in fi al-jumal al-atiya washkul akhirahu. Ingiza lan katika kila mudari'i katika sentensi zinazokuja, kisha weka shakli mwisho wa hiyo mudhari. Imekuja yaudu al-ghaibu, anarudi al-ghaibu ambaye alikuwa hayupo. Muhammadun yataakharu fi sabahi, Muhammad anachelewa asubuhi. Usafiru wahadi, nasafiri peke yangu. Almudhnibu yaudu ila dhanbihi, mwenye dhambi anarudi kwenye dhambi yake. Akhuka yataarradu lilbardi, ndugu yako anapatwa na baridi. Ubtiu fil mashi, naenda kidogo kidogo. Na tuingize lan. Naam Sheikh, tafuta lan uingize katika mudhari'u yoyote ile. Anza na hiyo ya mwanzo, yaudu alghaibu. Ingiza lan itakuwaje?
نعم.
Lan. Tende baba, muda huu. Maana yaudu alghaibu, umeona? Lan tuingize wapi hapo? Na kuwa mwanzo wa yaudu au tuiweka wapi? Namba 5 hajaiona zoezi. Hapo asemi. Umeona zoezi? Yaudu alghaibu, lan umeiona. Anasema ingiza lan katika fi'lu mudhari'u katika jumla zinazokuja. Kwa hiyo alafu weka shakli hiyo mudhari'u kule mwisho. Ana yaudu alghaib,
لن يعود الغيب.
Lan kwa itasema lan itakuwa haina kazi. Ni lan yaudu au lan yaude au lan yauda.
لن يعود.
Kwa uko mwisho tuweka nini kwenye dali? Fatha, kasra, dhamma. Kasra. Tulikataa kitambo. Tulizungumzia nuni. Kwa hiyo kasra kwa lan yaudi, si ndio? Itakuwa mzee nataka umwagiwe maji hasa, ndio? Lan yauda unaweka nini? Fatha. Yaani somo letu tulikuwa zungumzia namna ya kunasibisha nini? Fi'l mudhari. Ikija yaudu, ukiingiza lan, inakuja lan yauda, unaweka nini? Fatha badala ya nini? Dhamma, si ndio? Haya, mfano mwingine huu hapo. Almudhnibu yaudu ila dhanbihi, mudhari ni ipi hapo? Almudhnibu yaudu ila dhanbihi, mudhari ni ipi hapo katika hiyo sentence?
يعود.
Yaudu. Ingiza lan. Almudhnibu
المذنب لن يعود.
weka fatha hasa kwenye
المذنب لن يعود.
lan yauda, si ndio? Yaani kazi ya lan inaweka nini? Inatoa dhamma, inaweka fatha. Mfano mwingine wa mwisho ili tuende kwa mashehe.
Muhammadun yataakharu fi sabahi, mudhari iko wapi hapo? Yataakharu yatasabah, yataakharu. Mwisho kuna nini? Dhamma. Nataka tuweke fatha, tuweke nini hapo ili tuweke fatha mwisho wa kitendo? Tuweke lan, si ndio? Ingiza lan sasa kwenye yataakharu, weka lan. Alafu tuonyeshe sehemu gani inawekwa fatha badala ya dhamma.
يتأخر
Lan
لن يتأخر لن
Nataka iweke wapi? Lan yataakhara, lan sahih. Naam, twende zetu na baadaka. Kwa hiyo kuwa makini, mudhari unaijua inapopatikana ni wapi. Kazi ni kuweka lan, ukishaweka lan au an au kai, unabadilisha dhamma unaweka nini? Fatha. Uridu an adhhaba na uridu an adhhabu, ipi sahihi? Uridu an adhhaba na uridu an adhhabu. Kati ya adhhabu na adhhaba ipi sahihi? Adhhaba. Sababu kuingia nini? Fatha. Na huko nyuma kuna nini? An. Kuna nini? An. Kwa hiyo lazima uwe makini kuwa tunazungumzia vitu ambavyo vinanasibisha nini? Fi'il mudhari. Naam. Sheikh adkhil katika vitendo ambavyo havijaguswa ingiza lan.
المذنب
Hiyo shasema tayari. Kuna usafiru wahdi, kuna ubti'u fil mashi, akhuka ta'arradu lilbardi, hazijagusa hizo kabisa.
أن أسافر وحدي.
Lan usafira wahdi. Naam, baada jumaa
An ubtia.
inatakiwa lan
Lan ubtia.
fi madha?
Fi mashi.
Mashi fi mashi.
Mashi.
Lan ubtia fi mashi, yani sitoenda kidogo kidogo. Sahihi. Naam, ya Ali.
Akhuka lan yata'arrada lilbardi.
Akhuka lan yata'arrada lilbardi. Kwa hizo tumeingiza lan maeneo haya. Iti bi thamani jumalin bikullin minha mudari'un masbuqun biharfi nasibin wastawfi jami'a al-ahruf an-nasiba. Lete sentence 8 sasa hiyo ambayo yuko tayari atupe mfano. Lete sentence 8 ambazo za mudhari'u ambazo zimetanguliwa na harfi inayonasibisha. Kisha uzitumie herufi zote za nasbi. Lakini inabidi tupate mifano miwili miwili. Lan tutumie mara mbili, kai, alafu idhan, tupate mifano 8. Nataka sentence utunge kwa akili yako, lakini nataka sentensi 8 za mudhari ambazo zimetanguliwa na kinacho moja katika navyo nasibisha. Imma kama ni nini nini, lakini ipatikane 8. Sasa kama ni 8 maana yake tuna kazi ngapi? Vinne. Inabidi kila kimoja tutumie mara mbili.
Lan adhhaba fil baiti.
Ilal
Lan an lan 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 adhhaba ila albaiti.
an lan lan adhhaba ila albayt.
Ila albaiti.
Utaenda wapi? Na huku hatuna nyumba za wageni. Na
أريد أن أطبخ الطعام.
uridu an atbakha, ni mfano tu au kweli wataka?
طعام.
لن أتكلم معه.
Lan atakallama, sahihi, lan atakallama ma'ahu.
أتكلم معه.
لن آكل حتى أحفظ،
Mbona lan maionea? Lan akula,
لن آكل حتى أحفظ القواعد.
lan akula hatta ahfadha alqawaid. Sahihi. Tunatoka kwenye lan sasa, pia tayari tuifuta na
أريد أن أصححه.
uridu an usahihahum. Usahihahum sentence au kusahihisha madaftari. Naam, mafhum.
في مقالته.
Khalas hapa. An imetumika eh?
Yasuruni an akula sabah.
Yasurruni an aqfula الصباح، ما معنى أن أعود؟ صحيح. نعم.
جئت كي آخذ المعلومات.
جئت كي آخذ المعلومات، كي imetumika na an na idhan. Laina imetumika mara moja na au yote ambayo iko hadhi. Uridu an akula at-ta'am, sahih.
Jitu kai adribahu.
Maana jitu kai adriba, sahih. Naam. Au adriba Muhammadan wama ila dhalika. Naam Sheikh mzee anatabasamu. Naam ya Sheikh, naona wewe uko hoi au sijali, ndio safari. Darasa yetu ya nyingine ya jazmul fi'l mudhari, wala sio ngumu hiyo, ipakia kwenye kai ndio, yani kwenye nasbu kidogo ndio kuna shida. Wengine tutafanya mazoezi pamoja kidogo kidogo. Tulizungumzia kuwa jazmul fi'l mudhari'i, kujazimisha fi'l mudhari'. Aljazmu ni taghayyurun makhsusun alamatuhu as-sukun. Aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni sukun, wa ma yanubu anha, na vinavyokaa niaba nini ya sukun. Lakini sukun ndio alama ya asili ya aljazmu. Upande wa aljawazimu ziko nyingi, karibu 18 zinazojazimisha fi'il gani? Fi'il mudhari. Lakini hapa tutazungumzia chache ambazo moja inanasibisha fi'il mudhari'u moja tu inanasibisha fi'ili hii mudhari ambayo ni alwahid, alafu nyingine inasibisha fi'ili mudhari'u mbili au fi'ili mbili. Ya mwanzo yanasibisha fi'ili mudhari moja, ya pili inasibisha fi'ilain. Fi'ili ngapi? Fi'ili mbili. Sasa wenzake tutakuta huko mbele insha Allah tabaraka taala kwenye vitabu vingine. Kujazmu al-fi'l mudhari'i, kujazimisha fi'l mudhari'. Nimesema aljazmu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni nini? Sukun. Al-amthila: lam yahfaz Muhammadun darsahu. Lam yahfaz Muhammadun darsahu. Kwa hivi vitendakazi huwa kikiondoka kitendakazi fulani kinakuja kingine na mambo yake. Cha kwanza ilikuwa ni an na lan na kai na idhan inasibisha. Baada ya kutumika hizi herufi nne ikaja lam, ikaja la nahia. Hizi zote kazi yao ni kujazimisha kitendo, sio kunasibisha tena. Na jazma yake utakuta sukuni pale mwisho. Kauli taala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo badala ya nasbu imekuja nini? Aljazmu. Na aljazmu alama yake ni asukun, ndio alama ya asili ya jazmu. Kwa sema lam yahfadh Muhammadun darsahu, hakuhifadhi Muhammad somo lake. Imekuja lam yahfadh, ilikuwa kama utaondoa lam itakuja yahfadhu Muhammadun darsahu, si ndio? Ukiondoa ukaamua ulete lan, itakuja lan yahfadha Muhammadun darsahu. Lam lam yahfadh, lan lam yahfadh, lan yahfadha, si ndio? Ukiondosha vyote inakuja inabakia marufuu yahfadhu. Sababu gani? Hakuna kinachonasibisha wala kujazimisha. Lam yanqati' nuzulu al-matari, lam yanqati' nuzulu al-matari, yani haija katika kunyesha mvua, mvua bado inanyesha. Lam yaqbid ahadun ala al-lissi, lam yaqbid ahadun ala al-lissi, hakumkamata yoyote mwizi, hakumkamata yoyote mwizi. La ta'kul Wa anta shab'an, usile na hali ya kuwa wewe umeshiba. Ila la nahiyatun jazima, kazi yake inafanyaje? Inakataza. Ni tofauti na ile ya kukanusha. Kukanusha inapoingia katika mudhari haifanyi chochote, ni maanake haibadilishi umbile la ile fiili kule mwisho, nabakia na dhumma yake. Ama ile ajazi ya nahai inafanyaje? Inaweka sukun, najazimisha, kwa maana inaleta alama ya jazm ambayo ni nini?
Yes.
As-sukun. Wala taakul wa anta shab'an. La tukthir min ad-dhahiki, usikithirishe kucheka. La tusri' fi sayri, usiharakishe katika nini? Mwendo, manake usiharakishe katika kutembea. Ile aya iliyokuwa katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu, ni ya nahyu au ya nafyu?
النفي.
Haikuja la tajide, la tajidu qauman,
Anafyu.
النفي النفي.
yeye yakanusha yakataza.
لا
النفي.
Nafi.
Tafsiri vipi sasa hivi?
لا نافية.
Huta,
لا نافية.
Kutokuta.
hiyo ni lan.
لا.
Huto manake lazima ije lan tajida, hutakuta. Huto, hiyo huto manake ni lan. Wala tajidu qauman, huwakuti. Wakuti watu. Manake ina nini? Kuna yadhhabu anakwenda, si ndio? La yadhhabu. Ukikanusha itakujaje? Ukikataza. Ukikanusha afwan.
Hatoe.
Kanusha. La yadhhabu haendi, si ndio?
لا يذهب.
Ile ya kanusha tusemaje?
لا يذهب.
La yadhhabu haendi, au unakataza unakanusha hapo.
Nakanusha.
Au kanusha.
Haya, la yadhhabe
Nakataza.
tafsiri yake
Usende.
la yadhhab,
Asiende. Asiende.
asiende, si ndio? Hapo unafanyaje?
Nakataza.
Unakataza. Ile ya nafi haifanyi chochote, la yadhhabu haendi. Hal fulani yadhhabu ila almadrasa, la yadhhabu, haijazimishi wala hakunasibisha, inabakisha mudhari kama ilivyo bila kubadilika chochote. Lakini ya jazmu lazima ije nini? Sukun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, wamkataza Allah
Kwa kumwomba.
لام
ni ya dua,
Ya dua.
لام الدعاء. لام الدعاء.
la dua au la ya dua,
Naam.
ni ya dua, si ndio? Rabbana la tuzigh, kwa hiyo wamkataza afu muomba.
لام النهي والدعاء.
Ikishakuja kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, hii ni naha, ni dua. Haichanganyi nahi na dua, ni dua moja kwa moja. Sema rabbana atina fid dunya hasana, wamwamrisha wamuomba. Baba yako vipi? Baba ninunulie kalamu. Sio kumwamrisha. Kwa hiyo ikishatoka kwa aliye chini kwenda kwa aliye juu ni dua. Ikiwa ni upande wa nahai ni ya dua ile, ikiwa ni amri pia ni ya nini? Ni ya dua. Sasa unaona la tuzigh, kwa hiyo kwamba ni ya dua lakini imefanyaje? Imejazimisha kwa sababu ni la nahia. Tuko sawa? Pako vizuri hapo. Yaani tofauti ni kwamba tujue tofauti baina ya la nahia na la nafia, sababu hazina rangi kwamba ya nafia nyekundu sana ya, hazina rangi. Kwa hiyo kwenye tafsiri ndio utapambana nazo. Na sisi kwa bahati nzuri twa tafsiri Qur'ani, tutaenda kwenye tafsiri za Qur'ani. Sasa sifikie wakati we kila kitu basi wakiremishwa. Si ukisahau tafsiri ndio ushavuruga. Unajua namna kuzitumia hizi. Kwa hii ni la nahia, hii nafia. Mbona hapa ustadhi katafsiri kwa kama katazo? Ni la nahia kweli. Mbona kuna dhamma? Mbona tafsiri sielewi? Unajua hapo inawezekana labda kasahau tu kutafsiri ki nahai, Hii nafi katafsiri kinini? Nahai. Kuna kwenda nao katika sura namna hii. Kwa ni vizuri tuzitambue hizi. Wala tusri' fi sayr, usifanye haraka. Hii lam na la zajazimisha fiili moja ambayo ni fiili mudhari. Ama neno tatu ya mwisho au ya kabla ya mwisho ni intaftah nawafidh alhujra yatajaddad hawauha. Hii
Kwa hiyo ili kufahamu kwamba lam ya nahia na lam ya
ni la nahi na la nafia.
nahi, maana yake ni kujua mbele ya kitendo kutakuwa na nini.
Ukishaona mbele ya kitendo kuna dhamma mfano kama la taji, unajua hii ni nafia, hii haijafanya chochote. Kwa sasa kwenye kutafsiri pia ujitahidi itafsiri kinafia, si ndio? So umeona tu dhamma kule la tajidu, kwa tafsiri ni ana itakuwa tayari. Kwa hiyo ile kule kutokuwa na sukun kwa maana alama ya jazmu ishara kwamba hii ni ya nafia, na kule kuwepo sukun ni ya nahia.
Na hii ya dua
Zote ni hivyo hivyo. Hii dua unaangalia aliye chini anamwambia aliye juu, na aliye juu kumwambia aliye chini, hii ni nahai. La taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Hii ni ya nahai, sababu aliye juu anamwambia, anamkataza aliye chini. Kwa hiyo tofauti yake ya dua na ya nahai unajua katika sura namna hii.
Hii tumika katika mukhatab, lamu nahia inatumika katika mukhatab.
Na la hata katika ghaib tumia la yadhhab, basi ende.
La yaktab.
La yaktab ba'dukum ba'd.
Maana hapa kaleta mukhatab zote.
Na sasa kuleta mukhatab sio dalili kuwa zaingia kwenye ushapata dalili hiyo, sio dalili. Kaamua tu atumie hiyo, lakini kwenye nahai inaingia la yaktab ba'dukum ba'd. Kule ni kakosea, si ndio? Iko sawa. Kwa hiyo inategemea tuna yeye mwenyewe kapendelea atumie ya mukhatab, lakini yote inakwenda.
Kwa hiyo ile ya la tajassasu nao ni ya nini?
Ile ni ya nahai. Wala tajassasu
Ambayo jazmu yake ni sukuni.
pale si wengi pale imeondosha nuni, ilikuwa tajassasuna au yatajassasuna. Kwa hiyo imeondosha nini? Nuni niabatan na sukuni. Hii in ni katika vinavyojazimisha fiili mbili. Maana yake ile fiili ya kwanza inakuwa ni fi'lu sharti, ya pili ni jawabu lake. Kwa nini unaposema mfano intaftah nawafidh alhujra, endapo utafungua madirisha ya chumba ukasimama hapo hapo, jumla imekamilika. Maana yake inahitaji nini? Hii ya mwanzo ni sharti. Kwa masharti ukifungua madirisha ya chumba, jawabu lake yatajaddadu hawauha, itakuwa nzuri hewa yake. Kwa hiyo hii ya mwanzo fi'li ya kwanza inakuwa ni fi'lu sharti, ya pili jawabu asharti wa jazau, ambayo inajengwa kupitia in na ndugu zake ambao hatukuwazungumza hapa, kina man yadhhabu ila suqi adhhab ma'ahu, man yaqra'u alquran aqra'u ma'ahu, ya abi in dhahabta ila albahri adhhab ma'ak. Kwa hiyo in ya sharti, ukienda taenda, ukilala talala, panda pikipiki. Omar nampoteza hisi. Allahu akbar. In taftah nawafidh alhujra, endapo utafungua, ukifungua madirisha ya chumba, jawabu lake yatajaddad hawauha, inakuwa nzuri hewa yake. Kwa hiyo taftaha ya kwanza ni fi'lu sharti, yatajaddad jawabuhu wa jazauhu, ambazo ni kwa nini majuzuman. Tunasema hii inajazimisha fi'laini imma mudhari'ain au mukhtalifain. Isema mukhtalifain inaweza kaja madhi au mudhari. Ya abi in dhahabta ila almadrasa adhhab ma'ak. Hii ni madhi, hii ni mudhari, si ndio? Inategemea tunaweza kawa fi'laini mudhari'ain au fi'laini mukhtalifain. Inaweza kaja hata madhi zote, Lakini ikija madhi maana yake itakuwa hiyo ni i'rabu al-mahalli. In dhahabta itakuwa mabni ni iko sehemu ya jazmi fi'lu shart. Alafu hii inakuja kama kawaida ni majuzumu kwa sukuni. In tajlis fi majra al-hawai, ukikaa katika mapito ya hewa, tamrad, utafanyaje? Utaumwa na nyoka au utaugua? Utaumwa, maana kuna kuumwa, kung'atwa na chewa. Cha muhimu tamrad. Kwa hiyo tajlis tamrad, tajlis tamrad. In yusafir akhuka, akisafiri ndugu yako, tusafir ma'ahu, safiri pamoja naye. Kwa hiyo jazimisha huku mwanzo, pia huku ujazimishe, inakuwa fi'lu shart na jawabu lake. Tusome bahthi mara moja. Albahthu yashtamilu kullu mithalin, unakusanya kila mfano min al-amthilati as-sittati al-ula, katika mifano sita ya mwanzo, ala fi'li mudari'in, inakusanya fi'lu mudari'un. Qablahu ahadu al-harfaini, kabla yake kuna moja ya herufi mbili, lam wa la. Wayadullu al-harfu al-awwal, inaonyesha herufi ya kwanza, ala nafi al-fi'li fi zaman al-madhi, pia kukanusha kitendo katika wakati uliopita. Kwa nini? Kwa sababu fi'li yahfadhu al-mudari', si ndio? Lakini inapokuja lam inaigeuza fi'l mudari utafsiriki wakati uliopita. Ikaitwa harfu nafi wa jazmin wa qalbin. Lam harfu nafi inakanusha, wa jazmin yajazimisha, wa qalbin inaigeuza fi'l mudari utafsiriki wakati uliopita. Kwa yahfadhu, anahifadhi au atahifadhi. Lam yahfadh, hakuhifadhi. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona, shegeuza mudhari'u tafsiriki wakati uliopita. Shakili yake, muonekano wake ni wa mudhari'u, lakini maana yake wakati uliopita. Ndio maana akasema wayadullu alharfu alawwal ala nafi alfi'li fi zaman almadhi, katika wakati uliopita. Wayufidu alharfu thani, na inafidisha ile herufi ya pili, nahya almukhatab an alfi'li, kumkataza yule mukhatab na kitendo, asifanye nini kitendo. Idha taamalta akhira kulli mudari'in, ukiangalia kwa makini mwisho wa kila mudhari' masbuqin bi ahadi hadhaini alharfaini, iliyotanguliwa na moja ya herufi mbili hizi, fi hadhihi alamthila, katika mfano hiyo, fi ghairiha wajadtahu majzuma, utaikuta ni majzum ima kwa lam au kwa la. Lakinaka idha hadhafta hadha alharfa, lakini wewe ukiondosha hii harfu, wajadtahu marfu'an, utakuta nini? Marfu'an. Min dhalika nara, taona anna kullan, kwamba kila moja min hadhaini alharfaini, miongoni mwa herufi mbili hizi, idha dakhala ala almudari'i, ikiingia kwenye mudari'i, jazama akhirahu, inajazimisha mwisho wake. Wa idha taamalta alamthilata athalathata alakhira, ukiangalia mifano mitatu ya mwisho, intaftah nawafidh alhujra, na mifano mingine, wajadta kulla mithalin minha, utakuta kila mfano miongoni mwa hii mabduan bilharfi, imeanza kwa nini? Biharfi in, wa mushtamilan ala fi'laini, pia kila jumla au kila mfano umekusanya fi'li mbili mudhari'aini, tena majuzumaini, fi'li mbili ambazo ni mudhari ambazo ni majuzum.
Mfano wa tisa mbona yusafir,
Na
mbona ija yusafir akhuka tusafir ma
Swali hujauliza
hapo fi'lu sharti mbona haijalazimisha
haijaja, sio in yusafir
in tusafir hapo imekuja
Tumekosea kitabu chake. Hii ya kwanza imekuwa fatha, ya pili sukuni.
Imekuja na
Ya mwanzo imekuwa yusafir, ya pili yusafir.
mazungumzo yetu tufanyaje?
Tuweke sukuni.
Tufanyaje? Kalamu sitaandika.
Kalamu sababu zaandika na hii sio Qur'an. Ni mwanadamu. Na wewe vitabu hivi vya kwetu hivi naona vimechapishwa Bongo hapo, watu hawafuatilii. Nimeona kingine cha juzu ya tatu pia kina makosa mengi sana. Kwa vitu vya kawaida lakini wanadamu kwa sababu tunatafuta pesa na tuendelee. Sukun. Yusafir akhuka tusafir ma'ahu, sahihi. Tumekaa sawa hapo? Asema hizi fiili mbili hizi, husulul awwal minhuma, kupatikana ya kwanza katika hizi fiili mbili miongoni mwazo shartun fi husuli thani, ndio sharti kupatikana ngapi? Jamaa yuko kwa hakika zaidi sasa amelala. Husulul awwal minhuma, kupatikana ya kwanza katika mbili hizi, shartun ni sharti fi husuli thani. Sawa? Tusema intaftah nawafidh alhujra, sharti patikane ya pili. Intadhhabu ila almadrasa, fatulia hapo hapo, sio jumla mufida mpaka ipatikane adhhab ma'ak. Kwa hiyo kupatikana ile ya kwanza ni sharti ipatikane ya ngapi? Ya pili. Fafathu nawafidhi, kule kufungua madirisha, fi mithali al-awwal, katika mfano wa kwanza mathalan, shartun fi tajaddud al-hawai, ni sharti ya kuwa mpya nini? Hewa. Waladhi afada shartu, na afada sharta, ambacho kimefidisha sharti hapa, wajaza makullan min al-fi'laini, akajazimisha kila moja miongoni mwa fiili ngapi? Mbili. In huwa in nini? In kwa hapa. Lidhalika tusamma in harfu shartin wa jazmin, au tusamma in harfa shartin wa jazmin, inaitwa harfu ya nini? Ya shart na jazm. Tuko sawa? Yusamma al-fi'lu al-awwal fi'l ash-shart, ile ya kwanza nini? Fi'lu sharti, wal fi'lu thani jawaba ash-shart. Kwa hiyo kwanza fi'lu sharti, ya pili jawabu shart. Mabni ala السكون لا محل لها من الإعراب. تفتح فعل مضارع مجزوم بإن وعلامة جزمه السكون، وهو فعل الشرط، هو فعل الشرط، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. نوافذ مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره، وهو مضاف، الحجرة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. يتجدد جواب الشرط وجزاؤه مجزوم وعلامة جزمه السكون. هواء ndio faili wake, hawa'u fa'il marfu'un وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره وهو مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. Mtajaribu kuzipita kwa sababu itakuwa kuna nini tutakuja kuulizana. Alqawaid: yujzamu alfi'lu almudari'u, ina jazmishwa fi'lu mudari'u idha sabaqahu harfun jazimun, kutanguliwa na herufi yenye kujazimisha. Kalhurufi alatiya, kama herufi zinazokuja, wa hiya lam, zenye lam, walan annahiya, na la annahiya, wa in na in. Lam walan nahiya, lam na la annahiya tajizimani fi'lan mudari'a wahidan, zinajazimisha fi'il mudari' moja. Walharfu alawwal, na herufi ya kwanza ambayo ni lam, yanfi husul alfi'li fi almadhi, inakanusha kupatikana tendo wakati uliopita, sababu inageuza fi'li tafsiri wakati uliopita. Wathani yanha an amali alfi'li, ya pili inakataza sasa moja kwa moja kuto kufanya tendo. Kaida 16, in tajzimu fi'laini, inajazimisha fi'li mbili, watufidu, na inafidisha anna husul alfi'li alawwali, kwamba kupatikana fi'li ya kwanza shartun Ni sharti fi husuli alfi'li thani, kupatikana fi'li ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo in lakini akiwa na ndugu zake. Hapa kwa sababu ya kitabu chetu katuanzia na nini? Na in peke yake, lakini ziko nyingi. Naam.
Hapo kwenye fi'lu sharti na fi'lu jawabi kama hivi
Jawabu sharti na fi'l sharti.
kwamba umezungumza kama ni lazima iwe yote ni mudhari au si lazima, au ni lazima ikiwa ni madhi vyote viwe madhi, au ikiwa sijafahamu.
Yani yajzimu fi'laini imma mudhari'ain au mukhtalifain au madhiyain. Inaweza kuwa madhi zote au mudhari zote au mchanganyiko madhi na mudhari, haina masharti hayo. Isipokuwa isha ingia kwenye madhi, mfano in dhahabta ila almadrasati, hii ni madhi, ndio? Au in dhahaba abi ila almadrasati adhhab ma'ahu, huku utatia adabu kama kawaida, dhahaba na faili wake, sawa. Ukimaliza usema aljumlatu fi'liya fi mahalli jazmi fi'lu sharti. Alafu huku kwa sababu imekuja adhhab, hii moja kwa moja imejazimishwa, haina shida. Hili jawabu asharti majzumun wa alama jazmi as-sukun. Kwa hiyo inategemea tu utakavyopambana nayo. Inawezekana ya mchanganyiko madhi madhi au mukhtalifaini au mudhari'ain, tegemea na utakapoikuta. Sasa utakapoikuta pale ambapo imechanganyika kuna madhi, basi madhi tia irabu kama kawaida mpaka umalize, baadaye hiyo jumla fi'liya fi mahali jazmi fi'lu shart, au kama ni jawabu ashart.
Hii irabu ya hii sifahamu hii irabu yake
Uitaka in, si ndio?
hii ndio yake sifahamu.
In fungua kwenye namudhaju tamrin fi al-i'rab,
Naam.
hapo juu juu umeiona in yazra yahsud, amesemaje hapo kwa ufupi ufupi?
Nasema harfu
Yajzimu, alafu yazra
يجزم فعلين يزرع
fi
يزرع في المضارع مجزوم
ashamaliza. Ali
فاعل مرفوع
yahsud
فعل مضارع مجزوم
au umekatisha katisha. Kama ni ndefu ndefu kidogo utasema in harfu sharti wa jazai, si ndio?
حرف شرط نعم
Alafu unaingia ile fiili yenyewe, kama ni yazra fi'lu mudhari'un majzumun bi in wa alama jazmihi as-sukun wa huwa fi'lu ash-shart. Alafu kama kuna fa'il unamtafuta. Alafu ya pili ni kama ni yahsud fi'lu mudhari majzumun bi in wa huwa jawabu sharti wa jazaa. Sasa kama kuna ya kuendeleza unaendeleza, lakini irabu yake ni ya kawaida tu, haina shida.
Hii hapa shehe, mbona imekuja yahsudu?
Unataka ije vipi?
Yahsudu
Unataka ije vipi?
si fi'il mudhari,
Unataka ije vipi? Yani swali
yahsudu.
kwani hakuna hasiba yahsibu. Basi hapo amekosea tu. Ni hasada yahsudu, sio yahsudu, sawa. Ambayo ni nadhara yanzur, si ndio?